Hello, habari. Hii ni The Car Lovers TZ. Sasa hapa juzi kati nilikuwa nina review Toyota Rush na nikasema gari mbili ambazo mimi ukiniambia niziseme Toyota walijitahidi sana kutengeneza, basi nitakupa ya kwanza, nitakupa Toyota Crown, afu ya pili nitakupa Land Cruiser 200 series ambayo tunasema LC 200. Yes, nina sababu za kutosha kabisa, lakini hizo mbili kwa kweli ndizo gari ambazo Toyota wamejitahidi. Sasa leo nimepata bahati ya kukuletea review kali ya Toyota Crown ambayo actually this is the full option. Yani ni full option, nakwambia ni gari ambayo ina kila kitu unachokifahamu kipo kinatakiwa kuwepo kwenye Crown au ulisikia kipo kwenye Crown, basi hii inacho. Nilionayo hapa ni Toyota Crown ya mwaka 2008 kama unavyoiona, na hii inakuja na engine ya 3GR ambayo ni CC 3000 au CC 2997. Ni moja kati ya gari nzuri sana, gari za vijana ambao actually mtu anayemiliki Crown ni mtu ambaye ni mpole, ila ukimchokoza utamfanya akimbie na overtake na akupite wakati alikuwa hana shida za kukupita. Kwa hiyo actually ninapenda personality za watu wanaomiliki Crown, sio watu wa vurugu sana mpaka watafute kwenye anga zao. So this is Toyota Crown, moja kati ya gari nzuri. Toyota Crown, kitu cha kwanza ambacho walijitahidi sana kuitengeneza, kwanza muundo. Kuanzia imetoka 2003 mpaka 2008. Ni gari ambayo katika kipindi hicho ambacho imetoka tuitegemewe na muundo fulani ambao sio mzuri sana, lakini Toyota Crown wameitengeneza wali perfect kiasi ya kwamba unaweza ukahisi ni gari ya mwaka 2014, 2015. Design language ya nje iko vizuri sana. Yes, ni sedan, ni gari ya chini na kuanzia mbele Crown kama unavyoona ambayo inawakilisha King, ni gari ambayo ni ya kifalme sana. Historia yake inajulikana sana kwa nini imeitwa Crown, lakini mimi siko kuzungumzia historia yake leo, nataka tu nikupe baadhi ya vitu vichache. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho naanza nacho, yes, Crown ni moja kati ya gari ambayo unaipata kwa bei ndogo sana kuliko value ambayo utaipata ndani yake. Toyota Crown ya kuanzia 2003 mpaka 2008 utapata kuanzia milioni 15 mpaka milioni 18. The full option mpaka 18 unaweza ukajikuta unapata gari nzuri sana imenyoka, iwe ni kwa kuagiza au iwe ni kwa showroom. Sasa ukiwa unataka kuspend au kutumia milioni 15 au 18 unanunua kitu gani kutoka kwenye Crown? Kitu cha kwanza ambacho utanunua, ndio nimeanza kusema ni muonekano kwanza. Muonekano wa Crown ni mzuri, ina dhihirisha uwepo wake popote pale itakapoingia na popote itakapopaki. Kila mtu anajua kwamba hii ni Crown na ni gari ambayo iko vizuri kwa safari. Kitu cha pili ambacho mimi napenda kuhusu Crown, ukiachana na muonekano wa pembeni, nyuma na mbele, lakini ni kilichoko hapa ukifungua bonnet. Kilichoko kwenye bonnet hapo ni kitu ambacho mimi ninakipenda sana, na nafikiri kati ya injini ambazo Toyota wamejitahidi sana kuziunda ni injini ambazo zinaitwa GR series. Nimezungumza wakati naelezea Lexus RS IS 250. Leo niko na hii GRS 180 ambayo ni ina injini ya 3GR. So kilichoko hapa ni 3GR CC 2900. Na nilikwambia ukija imefungwa. Anyway, ili kama limefungwa, kwa hiyo sitaweza kulitoa. Lakini ukija hapa mbele usihangaike na hili cover, cha kwanza kisha hili cover linatoka, na ikishatoka ndo uanze kucheki hiyo gari. Kama ulikuwa unakagua, basi unaweza ukaanza kukagua hapo, au mafundi anaweza akaanza kukagua. Kwa hiyo huwezi kukagua gari kwa namna hii, kwa hiyo hivi itakuwa ni uongo, kwa sababu cover siku zote linang'aa, lakini unaweza kukuta ukifungua ndani unachokikuta ni kitu kingine. Anyway, 3GR na hii nimekwambia ni full option, lakini apart from full option ni kwamba injini hii imepewa gearbox ambayo inakuja na gear 6, 6 speed ambayo ndo maximum kwa Toyota Crown. Crown inakuja na gia 5 au gia 6, lakini gia 6 ziko chache. Kwa hiyo ukiipata ya gia 6 ndo kama hii hapa inakuwa ni poa sana. So 4GR hii inaingia lita kwenye issue ya service ya hii engine inaingia lita 6.5. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unanunua lita 7. Hiyo ndo gearbox nani engine oil. Ukienda kwenye gearbox oil ni lita 4 kama kawaida na ni ATF, na kwenye Toyota Crown tunatumia ATF inayoitwa WS. Kwa hiyo hakikisha unapata hiyo ATF, ndo inafaa sana kwenye Toyota Crown. Kwa hiyo bajeti yake ndio ni ya kawaida kabisa, na kwenye uraji wa mafuta injini hii ambayo iko hapa 3GR ndio ulaji wake ni mzuri. Ni mzuri sana kwa sababu ni engine ambayo ni gari ambayo inakimbia, ni gari ambayo kwanza inatia moyo kukanyaga mafuta. Kwa hiyo ukiwa unapata 7 km per liter, kilomita 7 unaenda kwa lita moja au kilomita 6, 6, 7 hapo ni sawa kabisa. Kwa hiyo sio kasema gari yangu inakula mafuta. Ndio maana kitu cha kwanza unapotaka kununua Toyota Crown inabidi ujiulize, una hela ya mafuta ya kila mwezi? Kama una hela ya mafuta ya kila mwezi basi nunua Toyota Crown. Lakini ukijua kabisa uwezo wako wa mafuta ni mgumu, iache kwanza isubiri, tafuta Toyota ST, tafuta Vitz, tafuta Premio kidogo, tafuta Spacio na gari zingine ndogo ndogo, ziko nyingi tu ambazo zitakufaa, lakini hii utaiacha kwanza. Lakini kama unakuja kuinunua, unataka kumiliki Toyota Crown, basi sahau kabisa kwamba pengine mfuko kwenye upande wa mafuta itakuwa ni issue ya sijui ya kujisearch. Uhitaji kujisearch, unahitaji kutoa hela mfukoni. Ukiingia sheli, piga full tanki, piga misere. Kwa this is the best about Toyota Crown. Lakini ukija kwenye issue ya service, kwenye spare parts na nini, hii ni Toyota. Inapokuja swala la Toyota, huhitaji kupata headache sana kwenye upande wa spare parts. Spare parts zinapatikana na ni bei za kawaida tu, shock hapo ni bei za kawaida, filter sijui. Ukija kwenye issue ya brake pad, brake pad tena ni rahisi kabisa yani. Hakuna kitu kwenye upande wa spare part kinaweza kikakusumbua kwenye upande wa kwenye hii Toyota Crown. Kwa ni gari ambazo ni serviceable, ni gari ambazo zinatunzika, ni gari ambazo hazikuumizi kichwa kwenye upande wa kupata spare, na ni gari ambazo pia zina status yake barabarani. Kwa hiyo mimi ninapenda kuhusu this 3GR. Japo wengi huwa hawapendi kuchukua 3GR na wengi wanakimbilia 4GR ambao ni cc 2500, wanasema ndogo, ina uraji mdogo wa mafuta, lakini utofauti wake ni mdogo sana. Unaweza kukuta kwa lita zinatofautiana kilomita 1 au kilomita 1.5, ambao mwisho wa siku kama unataka power zaidi kwa huo utofauti unaweza ukajikuta unachukua 3GR. Kwa hiyo mimi nimependa kuhusu hii engine. Na kitu kingine ambacho mimi ninaweza nikazungumzia kuhusu Toyota Crown ni kwamba Toyota Crown inakaa kwenye competition moja au kwenye meza moja ya ushindani na gari za Ulaya kama BMW. Mara nyingi kwa sasa tunaweza kuzungumzia BMW 5 Series kwa alafu pia tunaweza kuzungumzia hata 3 Series tunaweza tukaziweka hapo, C class tunaweza tukaweka hapo, C class Benz, BMW, ukienda Audi A4 tunaweza ukaweka hapo. Lakini ukija kwenye upande wa mbio, hizo gari za Ulaya zinaweza ikafanya vizuri sana. Lakini my comment ni kwamba kama utakuja upande wa comfortable, luxury, luxurious au vitu ambavyo gari ambayo iko more luxury, basi nafikiri Toyota Crown iko luxury zaidi, na haswa tukiingia ndani. Hebu twende ndani nikuonyeshe kwa nini nakwambia iko more luxury kuliko hizo gari zingine za Ulaya. Okay, twende ndani. Mimi ni mpenzi wa gari za Ulaya, lakini sio kanikoti vibaya, na nazipenda sana gari za Ulaya. Lakini ninapokuja kwenye upande wa Toyota Crown kuna mbivu na mbichi, lazima tuziweke peupe ili tujue tunakula zito. Ukija na BMW 5 Series au 3 Series au ukaamua ukaja na Audi A4, ukaamua kuja na gari gani nyingine au Mercedes Benz C-Class, utakachokuja kunishinda ni kwenye dashboard. Utanishinda kwenye dashboard. Kwenye dashboard kuna 180, ya kwako utaniambia na 260 au na 240. Yes, utanishinda hapo. Kwa hiyo tukiwa kwenye speed barabarani utakuwa unaniacha. Ila kama ni safari ndefu, mimi ninaweza nikaenjoy zaidi kwenye safari ndefu. Kwa nini? Kabla sijazungumza kwa nini nitaenjoy zaidi kwenye safari ndefu, hii gari inakuja na remote hii hapa ambayo ina lock na unlock na kufungua buti. Kwa hiyo unaweza kufungulia buti hapa. Lakini kitu cha pili inakuja na push to start. Watu wameniambia unashikilia sana. Nilikuwa nawaambia namna ya kuwasha na ni push to start. Tena unashikilia sana vipi kama nani Niliamua kuweka nani ile slow motion, inakuwaje? Anyway, forget about that. Push to start kama kawaida, hii haiwezi kuwaka mpaka funguo kwanza tuichomeke sehemu ya deki hapo, kizamani zamani ile. Kwa hiyo unachomeka kwanza funguo hapa, ukishachomeka funguo tuna kanyaga breki, then baada ya hapo tunapiga push to start, gari inakuwa imewaka. So ikishawaka, tunachokiona hapa ndani kwanza kabisa ni tuna steering. Steering, ngoja tupunguzie sauti hapa hapa. Kwa sababu this is full option. Kwa hiyo kwenye button, kwenye nani, kwenye steering hapa kuna button zote ambazo zinakupunguzia wewe kama dereva ukiwa safari, usiwe na unahangaika sana ukapoteza focus ya kuendesha gari ukajikuta unakuja huku unatafuta sehemu ya kupunguzia sauti, sijui unafanya nini, namna ya navigate kwenye audio, kwenye radio na nini. Wewe unamaliza kila kitu hapa, display zako zote ziko hapa. Ukitaka kwenda kwenye dashboard unaweza ukapokea simu, kisha connect na Bluetooth, unapokea simu na kukata simu. Hiyo ni Gbook inafanya kazi. Lakini kitu kingine, unapunguza sauti, unaongeza sauti za music hapa ndani. Kwa hiyo full option utaipata pia kwenye steering yako, lakini bila kusahau hapa pembeni kuna adaptive cruise control. Kama ulikuwa ufahamu, unaweka speed limit ukiwa umeshachoka kwamba sasa hutaki ukanyage mafuta, unataka gari iende yenyewe, unakanyaga nani throttle mpaka speed fulani. Ikishafika labda 60 au ikishafika 80 unapiga speed limit. Ukishapiga speed limit hapa utaona inakwambia hapa cruise. Ikikwambia cruise maana yake unatoa nani mguu wako kwenye pedal wala kwenye breki, unakuwa free, unaunyosha nyosha, lakini huku gari inaenda speed ile ambayo umeiweka kwenye limit. Kwa ni kitu ambacho nakipenda kwenye hii Crown, the fullest full option. Hapa pembeni unaweza ukakunja side mirror ndani ukazifunga ndani, au unaweza ukazirudisha nje. Vyote viko sawa, uhitaji kutoa nani mikono yako nje kwa ajili ya side mirror. So hapa mbele pako vizuri, gari inakuja na leather seat na siti zote ni za umeme. Unaweza ukashusha na kupandisha kwa umeme. Unaweza ukaona hapa naisogeza kwa umeme. Kwa kama dereva nani abiria aliyepanda hajui chochote, naweza nikamsaidia mimi dereva kusogeza na kurudisha. Hapa ninairudisha siti ya abiria. Lakini pia na hii ya nani ya kwangu pia ipo huku huku. Kwa hiyo naenda nikafanya hapa, naisogeza hapa, nairudisha. Yes, kuna umeme mwingi kwenye hii Crown my friend, lakini si ni full option. Ni gari ambayo inakufavor sana dereva, lakini pia inamfavor sana nani abiria wa nyuma. Kwa hiyo ni executive car pia hii. Na hapa mbele yes, kuna imeshonewa vizuri leather, hakuna plastiki. Alafu hapa kuna wood trim fulani zimemalizika, wameziweka hapa, zinavutia vizuri hapa ndani. Lakini hapa ni plastiki fulani nani, no, sio plastiki, hakuna plastiki hapa. Hapa hii ni kitambaa kipo hapa, kimeshonewa vizuri sana. So this is the best car. Kuna storage za kutosha. Achana na kuhusu storage bwana, sio kitu cha muhimu sana. Kila gari ina storage siku hizi, lakini hii armrest mimi nimeipenda pia. Hii armrest pia, yani ukiweka kama mkono kako hapa you feel it, yani vile gari inaenda na umepumzika kidogo hapa. Na hapa kuna vinywaji vyenu, kuna cha, kwa ajili ya abiria cup holder ipo, kwa ajili ya dereva cup holder ipo, lakini nafikiri hapa ya dereva itakuwa hii ya kwanza, ya abiria itabidi aweke hii ya pili. Yes, kufuatana na movement za hapa na nini itakuwa nzuri zaidi. Kwa ameacha redio iliyokuja nayo, lakini angeweza kuweka Android aftermarket ambayo inajaa vizuri kabisa hapa. So hii ni Crown, roof yake iko vizuri, imekaza. Kwenye Crown hakunaga shida za roof sana. Mara nyingi ni issue za dashboard. Kwa kama umepata Crown ambayo imeshashonewa dashboard, basi hauwezi kupata tena shida nyingine ya kuhangaika. So yes, hapa mbele mimi nimepapenda sana. Pako hizi siti zimeshonwa na zimeshonwa vizuri sana. Kidogo ilikuwa inaikaribia ile IS 250 ambayo nimeshaifanyia review na iko fresh sana, lakini ukiachana na vitu vingine vilivyoko hapa mbele pia kuna option zipo nyingi. Option ya kutoa traction control. Hii inakuja na traction control ya uhakika, kwa unaweza ukatoa, unaweza ukaweka. Lakini pia kuna option hapa, kwa bahati mbaya kama umeingia kwenye mazingira ambayo pia kuna barafu, kuna mazingira ambayo sio mazuri, barabara ni mbaya, kuna option unaweza ukachagua hapa kwa ajili ya Electronic control ambayo ni ya traction control, lakini kuna issue ya snow hapa, na kama unataka gari yako hiyo kwenye power zaidi, unahitaji nguvu zaidi na uhitaji acceleration pia iko hapa hapa. So hii ndo Toyota Crown bwana, yani this is one of the best car. Yani kama unataka kununua gari na bajeti yako imefinya hapo kwenye 15 mpaka 18, mimi I advise you, na hauna shida ya mafuta, yani mafuta sio kilio kwako, basi chukua hii Toyota Crown ambayo ina full option. Nini nakipenda? Mara nyingi mimi kama utanipa lift kwenye hii gari nitapenda nikae nyuma na sio mbele, na hata kama kutakuwa na hakuna driver, itabidi tutafute driver mwingine, lakini mimi siko tayari kuendesha hii gari. Mimi hii gari nataka niendeshe. Kwa nini nataka niendeshe? Ngoja nirudi nyuma kwenye siti za nyuma hapo, ndio utanielewa ni kwa nini nakwambia lazima uniendeshe kwenye hii gari. Yes, kuzungumza kwamba kama mimi ndo mmiliki wa hii gari nitatafuta dereva awe ananiendesha. Kwa hiyo mimi nitapenda sana kukaa huku nyuma kwa sababu tunasema hii ni passenger centric, yani ina favor sana upande wa abiria. Kwa nini? Kama kawaida nimekwambia hii ni leather, leather ambayo imeshonwa vizuri sana na iko very comfortable, yani sofa zake ziko vizuri, zinakushika na unasikia kabisa, yani hazikuminyi, hazikuchoshi kwa safari ndefu. Kwa ni gari ambayo unaweza kusafiria safari ndefu sana na unaweza usichoke, ukalala ukaamka fresh kabisa. Kuna mishikio hapa kama kawaida kurelax zaidi, lakini kuna mshikio huko hapa mbele kwenye siti hii ya mbele, nyuma yake kuna mshikio, lakini kuna venti ziko upande wa pembeni kama itoshi, lakini pia abiria wa nyuma wana venti zao ziko hapa, kuna venti zao ziko hapa na anaweza ka control na control vipi, pia ziko hapa hapa, control ya kuongeza na kupunguza, lakini kuna kama itoshi pia unaweza ukaja kwenye armrest, armrest kwa ajili ya abiria wa nyuma wote wawili wanapata armrest iko fresh na ni starehe ya kutosha kabisa. Lakini hapa kuna option ambazo zinakusaidia wewe uliye kwa abiria wa nyuma kumsumbua dereva. Unaweza ukaongeza sauti ya mziki, unaweza ukapunguza sauti ya mziki, lakini pia unaweza ukabadilisha music, unaweza ukabadilisha nyimbo, unaweza ukabadilisha channel kama kuna diski imewekwa hapo ndani, lakini kuna issue ya power mode, unaweza ukaweka, unaweza ukaheat seat, lakini unaweza uka recline seat kwa ajili ya kwako huku nyuma, kama unataka mgongo uiname zaidi, unataka urelax zaidi, lakini kama unataka mgongo uinuke, lakini pia unaweza ukaipandisha. Kwa hiyo hii ni mmoja kati ya Crown ambayo mtu ambaye akinunua utamani kuiuza. Kwa nini uiuze? Kuna Crown za kuuza, lakini hii sio ya kuuza kwa sababu this is the full option. Ni gari ambayo mtu akipanda hatamani ashuke. This is Toyota Crown. Iko vizuri sana, inakushika. So hii gari ni kwenye makaratasi itakwambia ni watu watano, lakini kiuhalisia kwa sababu ni rear wheel drive inavuta nyuma. Kwa kwenye rear wheel drive mara nyingi kuna tunnel hapa katikati ambayo inamfanya dereva abiria wa tano ambaye anataka katikati ashindwe kuweka vizuri miguu yake. Kwa mwisho wa siku itabaki kuwa gari ya watu wanne, lakini ni executive ambayo kama nimekwambia, ninaposema executive hapo unaweza ukaleta BMW 5 Series, unaweza ukaleta Audi A4, unaweza ukaleta C class, hata Mercedes Benz E class. Lakini ukija kwenye upande wa comfort nafikiri hii inaweza ikawa the best. Yaani utakapokuja kutushinda ni kwenye upande wa dashboard 180, lakini utaniletea kwako na 240 au 260, lakini the less issue ya luxury, issue ya comfort, this is more comfortable. Yaani kila sehemu kuna vitambaa kwenye milango, milango iko vizuri kabisa na ni mizito pia, lakini speaker kwenye kila mlango kuna speaker, kuna mwanga, lakini nyuma hapa pia kuna shedi. Kwa hii ni gari nzuri sana my friend. Kama unataka kununua moja kati ya gari ambazo unaweza kununua, Crown ziko nyingi sana, lakini hii pia ni Crown ya kipekee sana. Kwa yes, kitu cha muhimu nimekwambia ni kwamba kama unataka kununua hii Crown usiwaze kuhusu mafuta sasa. Kwenye issue ya mafuta weka pembeni, usiwe na hizo stress, lakini vitu vingine unaweza uka enjoy zaidi, na ni gari ambayo ni reliable. Unapozungumzia Toyota, Toyota ni reliable car, yani ni gari ambayo haitakusumbua, haina vitu vingi kwa sababu engine 3GR au 4GR au 2GR zote ni engine ngumu, kwa sababu ni engine aina moja ambayo Toyota wanaitegemea mpaka kesho. Yani utakuta kwenye Land Cruiser hii 300 series wameweka 1GR ipo, utakuta kwenye Majesta, utakuta kwenye gari zingine nyingi. Sijui kama Majesta inakuja na V8 haina GR engine, lakini it's the best car ever.
Kwa hiyo karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ na vitu vingi vya kuzungumza, lakini muda wangu haunitoshi. Yep, let's close up.